Udanganya watu ndio wakupe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku hizi mahubiri moja tu peke yake. Pokea, utabarikiwa, utaenda ng'ambo. Hata hujasoma unaenda ng'ambo kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona mwaka kesho, ninaona ukienda Marekani, ninaona mama ukipanda ndege. Wewe unafikiri hata wenzako pia ananidanganya. Hata kusoma sijui, passport nitashika. Naendaje Marekani? Lakini hiyo ndio njia ambayo watu wanapenda. Bwana Yesu asifiwe. Pokea pesa, pokea fedha. Fedha inakuja bila kufanya kazi.
Hamna. Hakuna.
Eh? Ninakuja kumwambia Neema, ninaona Bwana akikufanyia, pokea pesa. Pesa zikufaa. Zinatoka kwa nani?
Nani atakufa bure?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zinatoka kwa nani? Sasa kaa chini. Zinatoka kwa nani mama? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fedha yoyote ili kufuate, lazima nyuma yako uwe unafanya kazi, tena una bidii, unafanya kazi, mtu mwenye upendo, mtu mwenye bidii. Ndio maana Daudi akasema kitabu cha Mithali, alisemaje? Sulemani anasema hivi, wale ambao wanapenda usingizi hawatafanikiwa.
Atakuwa maskini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Apendao usingizi atakuwa maskini.
Lakini mchungaji akija anakuambia pokea mama, pokea magari, pokea makonteina, pokea hizo nyumba. Bwana anakupa nyumba. Wewe fikiria, nani alijenga nyumba akaiacha uchukue?
Hamna.
Nani?
Asiyofanya na asile.
Asiyefanya kazi, asiyetaka kufanya kazi na asiye.
Na
Hiyo ndio Biblia. Ukifanya kazi lazima ule, ukifanya kazi lazima ufanikiwe. Ukilala ndee utakipata kwa nani?
saa 5 utamkupate nini kesho?
Bwana Yesu asifiwe. Mama Neema, watu lazima wafanye kazi. Mchungaji akija kwambie, Bwana mama, ninaona mwaka huu unaenda kumiliki ghorofa. Ghorofa hata nyumba tu wewe ya batasi huna ghorofa inakwenda wapi?
Hata slope yenyewe
Yawezekana ikawepo, lakini mtindo gani? Process. Mafanikio ni process.
labda
Kila aliyefanikiwa alikuwa na process. Alikuwa na 200, Bwana akabariki 200, ikawa 1000, ilikuwa 30,000. Anapanda kwa sababu palipo na bidii Bwana afanya. Ndio maana alikuwa anasema hivi, nitabariki kazi ya mikono.
Yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja Dar es Salaam anaombea wanafunzi. Imefika wakati, unajua sasa wakati wa wanafunzi kufanya mtihani form 4 na form 2, mwezi wa 10 wa 11, hapo wanafunzi wao wanaokoka, wanamtaka Mungu wenyewe. Saa hii hata kumwambia wanafunzi nenda kazini, hata kuelewa, wacha wakati anataka kufanya mtihani, hata ukimwambia afunge anafungaga, maana anataka kwenda kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni makambi, nimesikia yule mchungaji akaitisha wanafunzi wote. Ilikuwa ni siku ya mwisho ya makambi, akaitisha wanafunzi wote kuja, wakafika, alafu akaanza kuomba maombi simple tu, yale ambao wanakusikiza wataka.